Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Karibu katika makala ya Machu Picchu. Machu Picchu ni nini na ni ipi historia yake? Na kuomba uwe nami mwanzo hadi mwisho. Msimulizi wako Ali Haji Abdullah. Machu Picchu ilijengwa na watu wa Inca katika karne ya 15, kipindi cha utawala wa Mfalme Pachacuti. Inakadiriwa kuwa Machu Picchu ilijengwa kati ya miaka ya 1450 na 1460 na ilikuwa ni mji wa kifalme. Machu Picchu ipo katika mlima wa Andes karibu na mita 2430 juu ya usawa wa bahari katika bonde la mto Urubamba huko Peru. Eneo hilo lilichaguliwa kuwa ni eneo angalifu kutokana na sababu za kidini, kimkakati na mazingira. Madhumuni ya Machu Picchu bado yamebaki kuwa ni asiri, lakini watafiti mashuhuri wamependekeza kuwa Machu Picchu ni kituo cha dini na kiroho. Pia ni makazi ya Mfalme Pachacuti na ni kituo cha biashara na kilimo. Inakadiriwa kuwa Machu Picchu iliachwa mwishoni mwa karne ya 16 wakati wa uvamizi wa Kihispania, ambapo haikuweza kujulikana kuwa ni kwa nini Machu Picchu na ni kwa sababu gani zilizopelekea kuachwa. Machu Picchu ilibaki kuwa siri kwa ulimwengu wa nje hadi ilipogunduliwa tena mnamo tarehe 24 Julai 1911 na Hiram Bingham, mwanahistoria na mtafiti kutokea Marekani. Ingawa wenyeji na wazawa wa eneo hilo walitambua uwepo wake kwa kuifanya Machu Picchu kutambulika na kujulikana kimataifa. Machu Picchu ilikuwa na majengo mbalimbali ambayo yalitumika kwa kazi tofauti, ikiwemo Temple of the Sun, ambapo hekalu hili lilitumika kwa ibada za kidini zinazohusiana na jua ambayo lilikuwa linaheshimiwa sana na Wainka. Pia kuna Room of the Three Windows, yaani chumba cha madirisha matatu, pamoja na Intihuatana Stone. Machu Picchu ina mfumo wa matuta ya kilimo yaliyotumika kwa kilimo na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Matuta hayo yalijengwa kwa ustadi wa hali ya juu ili kuhakikisha uzalishaji wa mazao na utulivu wa ardhi. Machu Picchu ni mojawapo ya vivutio maarufu vya utalii ambapo kwa mwaka hupokea mamilioni ya wageni. Njia maarufu ya kufikia huko ni pamoja na njia ya Inca Trail ambayo ni safari ya kutembea kwa siku kadhaa na safari ya treni kutoka mji wa Cusco. Mnamo mwaka 1983 UNESCO ilitangaza rasmi kuwa Machu Picchu kuwa ni kama tovuti ya kihistoria duniani kwa sababu ya umuhimu wake wa kihistoria na kiutamaduni. Tovuti hii inaendelea kuwa alama ya urithi wa utamaduni wa Inca na ni sehemu muhimu ya kihistoria ya binadamu. Machu Picchu inaendelea kuvutia watafiti, watalii na wapenda historia kutoka duniani kote kutokana na uzuri wake wa kipekee na historia ya ajabu. Nafikiri umeelewa mengi kuhusu Machu Picchu. Hivyo nakusihi uendelee kutazama ASAM Online TV kwa kujipatia mambo mbalimbali usiyoyajua. Jina langu ni Ali Haji Abdallah. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.